Bila shaka watu wengi mnamfahamu msanii mmoja anaitwa HANSTONE. Alishawahi kuhusika kwenye hit song kubwa sana huko nyuma, kama Yokote ya kwake Maua Sama, na ikafanya vizuri sana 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 tena sana. Lakini pia alishawahi kutoa ngoma zake kama yeye, ngoma kama Mama, Chalipite na nyingine nyingi sana zikafanya vizuri. Jicho la Diamond likamuona za ndani kabisa na zenye uhakika, zikawa zinadai kwamba HANSTONE yuko usafini na kitu ambacho kinasubiriwa ni yeye kutambulishwa na aanze kufanya kazi zake chini ya record label hiyo kubwa kabisa barani Afrika, naiongelea record label ya WCB Wasafi. Siku ya juzi HANSTONE katufanyia surprise moja ya ajabu sana baada ya kuona ameachia EP yake moja inaitwa Amazing EP, iliyokuwa na ngoma nyingi sana humo ndani, ngoma kama 6 hivi, na zote ni kali. By the way, mimi nimesikiliza ngoma zote katika hiyo EP cause mimi ni mshabiki mkubwa sana wa HANSTONE. Ngoma zote zimesimamia ukucha. So nikashangaa sana imekuwaje HANSTONE ameachia kazi mpya alafu sio chini ya record label hiyo ya Wasafi. Nikajua kabisa kuna tatizo na huenda ye pamoja na uongozi wa Wasafi wamegombana au wamepishana, that's why ameamua kuachia kazi zake yeye kama yeye, alafu baadaye nikaona amefuta tena, nikashindwa kuelewa kitu gani hasa kinaendelea. Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa Sanuka na Chapo, anajiita hivyo huko Twitter. Yeye kuna hii tweet yake moja anasema kwamba dogo baada ya kusubirishwa sana, walezi wake waliona mtoto wao hatendewi haki, wakashindwa kuvumilia na kuamua kwenda kwa mama wa bosi wa lebo hiyo kushtaki. Wai dogo muda mrefu kawekwa bench, kuna kitu gani hasa? So yeye anadai hivyo kwamba baada ya HANSTONE kusubirishwa sana, wazazi wake wakaona kama hatendewi haki hivi, na wakaenda kwa mama yake na bosi, yani mama yake na Diamond, kushtaki kwamba kwa nini mtoto wao, I mean HANSTONE, amesubirishwa sana muda mrefu bila kutolewa na vitu vingine vingi sana. Akaendelea hapa kwa kusema kwamba bosi kupata habari alimaindi sana na kumwambia dogo asepe for good. So Diamond baada ya kupata hizo habari akamaindi sana na kumwambia HANSTONE kwamba asepe for good, that's why pengine ndo maana akaachia ile EP yake, hatujui. Hayo ni maoni ya mdau mmoja, yeye anadai hivyo, na issue ambayo yeye aliweka kwa mfumo wa code, lakini issue ambayo inazungumziwa hapo inadaiwa kuwa ni issue hiyo ya HANSTONE na uongozi wa WCB Wasafi. So kulitokea hiyo sintofahamu, I don't know, pengine wamekwisha suluhisha, that's why HANSTONE alifuta ile EP yake na kwenda kwa jina la Amazing. Right now huwezi kuikuta tena kule YouTube. Hatujui sasa, tusubirie tuone mambo yanakwendaje kwendaje, ila huyo jamaa anadai hivyo. Hiyo ndio story yake. I don't know amepata wapi, anajua yeye mwenyewe. Wewe maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.